Wakenya wametakiwa kushirikiana kwa amani pasi na kujali tofauti zao kidini kama njia mwafaka ya kukuza amani na utangamano wa taifa.
Akizungumza huko Kajiado kwenye hafla ya kukabidhi msikiti katika kambi ya polisi ya Utawala wa Kajiado, msaidizi ama naibu mkuu wa polisi wa Utawala Ibrahim Jilo alisema umoja kamili na uthabiti wa taifa unazingatia zaidi uhusiano baina ya waumini kutoka dini tofauti.
Aidha, wito ulitolewa kwa wanasiasa kuhubiri amani na kutojihusisha na siasa za chuki na matusi taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwakani.
Msikiti huo ulijengwa na ufadhili kutoka nchi ya Misri.
Kanisa ndio ile. I think katikati yao ya hizo institution mbili ni kama mita 50. Na sisi hatuna vita. Kanisa halipigani na msikiti. Nafikiria huu ni mfano mwema ya kuonyesha dini zinaweza coexist bila hii kulalamika tunasumbuka na hawa ama kulalamika tunasumbuka na hawa.
The main theme ambayo wafadhili wetu waliweka ni kuweza kuweka Waislamu na wasiokuwa Waislamu kama kitu kimoja, kuweza kuamrisha amani na utangamano ili watu wote katika community ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu waweze kuishi pamoja. Tunawaomba kuweza kudumisha amani. Kura yako ni haki yako, piga kura kwa amani. Enda uchague yule ambaye unataka kumchagua aweze kuwa kiongozi wako. Sisi kama watu wa nchi wa Kenya, kazi yetu kama Administration Police for example ama National Police Service ni kuhakikisha kuna amani. Kwa hivyo tunawatakia wananchi kura yenye amani, kampeni yenye amani.
Na viongozi wa makanisa.